Waheshimiwa mahujaji, kina baba na kina mama, waheshimiwa waandishi wa habari ambao mnatunukulia tukio hili na litafika mbali. Awali ya yote, hii ni semina kwa ajili ya kuwapa maelekezo na namna gani watafanya mahujaji, na maelekezo haya sisi tunayanukuu moja kwa moja kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ambacho ndiyo kitabu chenyewe kinasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija iko katika miezi maalum, fungo mosi, fungo pili, fungo tatu. Faman faradha fihinna alhajja, mwenye kunuia kukusudia ndani ya miezi hiyo kuhiji, basi anatakiwa ajiandae na hali maalum. Fala rafatha, asifanye arrafath, kusema ovyo, wala fusuqa, wala asifanze ufasiki, mambo ya ovyo. Pia anapokuwa kule kwenye hija, wala jidala fil haji, hatakiwi aanzishe mjadala wowote wa kidunia kule hija. Kule ukifika haji, kazi yako ni kushughulika na lile lilokupeleka kule, nalo ni ibada, kutekeleza ibada ya hija. Usije tena mwenzako akakukumbusha habari ya uchaguzi nyumbani na siasa na mambo mengine ambayo sio ulioendea kule. Kule ukifika haji anatakiwa ashughulishwe na lile lilompeleka kule, nako ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna mjadala. Pia tabia za baadhi ya watu huwa hawajitambui yuko wapi. Mungu anakutaka ujielewe kwamba uko mahala patakatifu unapofika kule. Kwa hiyo kuwa mtu wa Mungu, mtu wa kiroho. Fala fusuqa wala jidala fil hajj. Na Mungu anasema wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, lolote japo dogo la kheri ukilifanya Mungu analijua. Kwa hiyo Mungu anakutaka kule ufanye mambo ya kheri, na mambo ya kheri nyinyi kiubinadamu wenu mnajua kheri ni nini na shari ni nini. Kwa hapa nilipo, awe Muislamu si Muislamu, anajua kheri ni ipi na shari ni ipi. Wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Pia Mungu anawaambia mahujaji wachukue zawadi, masurufu ya kwenda nayo huko. Masurufu inajulikana, mtu anaposafiri anahitaji masurufu ya aina gani, safari yake mwenyewe anaijua. Lakini Mungu kasema kuna masurufu makubwa usije ukayasahau. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, hakika ya masurufu bora ni ucha Mungu. Yaani pamoja na masarifu zote, masurufu zote utazokusanya ili zikufikishe kwa safari yako ya hija, lakini usije ukasahau takwa, ucha Mungu. Kila wakati huo unamkumbuka Mungu, na kila wakati huo unafanya jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu, na kila wakati huo unajitahidi kujiepusha na yale mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu. Fa inna khaira zadi taqwa. Na Mungu anasema wattaquni ya ulil albab, nicheni mimi tu enyi wenye akili.
Muombee viongozi wa baraza, ikiwemo mimi mwenyewe na viongozi walio chini yangu wote, muombee ili tuondoke katika hii hali tuliyokuwa nayo. Haya ndio mambo muhimu sana, na muombee wazazi wenu. Wazazi wetu tuwaombee, wenu nyinyi na wazazi wa ndugu zenu na jamaa wote, muombee kwa Mungu, Mwenyezi Mungu awaghufirie na awasamehe.
Muombe vile vile. Jamani, sehemu ile sehemu muhimu sana. Labda kama utakuwa huna itikadi na huna ule ukweli, unaweza kuomba dua ukaona haikufanya kazi. Lakini kama itakuwa umekwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa atimu alhajja wal umra lillah, mkienda kuhiji ikawa mnakwenda kuhiji kwa ajili ya Mungu, mnakwenda kutekeleza umra kwa ajili ya Mungu, ukamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa pale pale, haina kesho. Nimeshamwomba Mwenyezi Mungu na akanipa pale pale, haikuwa kesho, nimepewa bado niko kule kule, sijarudi nyumbani mimi zamani nishapewa, sababu ya ukweli. Mlilie Mwenyezi Mungu kule, usilie kibagirini mpaka unalialia hivi unajifanya fanya, hamna. Ulie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakujalia utapata. Ndio maana tunasisitiza iombeeni nchi, kwa sababu mkiombea kwa dhati nchi itakuwa nzuri, nchi itakuwa na baraka, tutaishi vizuri, tutafanya kazi zetu vizuri, tutalima, tutafanya kazi, tutapata neema, tutapata maendeleo na hali zetu zitabadilika. Tumwombe Mwenyezi Mungu